Nataka kuongelea mambo ya development ya Kenya. Saa hizi president ako na mikakati ya kujenga taifa, infrastructure, Vision 2030 ile Kibaki aliacha, William Samoei Ruto atamaliza. Tuko na mipango, ako na mipango president wa republic kujenga one of the biggest airport in Africa which will cost over 40 billion US dollars, ambayo inakuwa mpaka na metro train system radius ya 50 kilometers. 50 kilometers radius, that means Kajiado will be covered, Kenol, Limuru, sehemu nyingi itakuwa covered. Then atajenga inaitwa transnational highway from Mombasa to Malaba, from Mombasa to Busia. Hiyo ndio mega project ile president anataka kufanya. Ako na mikakati ya kusign contract na government of Southern Sudan, President Salva Kiir, tujenge pipeline from the oil field up to Lamu port, na atajenga the biggest oil refinery in the region ya crude oil, na tutakuwa na contract over 50 years with our brothers, Southern Sudan people and the government of Southern Sudan. Tumekaa na hao kidugu miaka mingi, wamekuwa na shida, tunawasaidia, lakini kwa sababu ya problem ile iko upande wa Khartoum na upande wa Darfur, na kuna shida hata airspace, mafuta ku transport mafuta pipeline from Southern Sudan to Port Sudan ni shida hiyo. Tutachukua na tukuleta upande wa Kenya, tukisikizana kwa mikataba na mikataba president ako karibu kusaini. Pia anataka kuweka, ako na project ya renewable energy 10,000 megawatts ya renewable energy, itakata cost ya electricity consumption, electricity price to 50%. Ako na mikakati ya kupeleka the bright students kutoka 2024 2025, bright student wale walipata A wote, kuna program inafanywa na president wa republic, wote watakuwa sponsored, government sponsored to best universities in the United States, in UK, in Japan, China na Germany. Hawa watoto wa A straight, they are about 2800 students wale wa A straight, na hiyo project ataipeleka mpaka mwisho wa kazi yake huko atafika, kwa sababu tunataka kutransfer technology kutoka Europe, Asia in Africa, and that is the only solution. It was done by Prime Minister Lee Kuan. It was done by Mahathir Mohamad, Prime Minister of Malaysia. China, President Deng also did the same. President wa Republic, mikakati ako na mingi ya kujenga barabara za taifa hii yetu ya Kenya. Kuna barabara atajenga kutoka Lamu mpaka Southern Sudan, Transport Highway, na ingine kutoka Lamu mpaka Ethiopia border. Kitu kingine president anataka kufanya, anataka kufungua, kuturn Mombasa port into one of the biggest free port in Africa. Ndio tutakuwa tukiserve Africa wote, mizigo yote zinakuja zinashukishiwa hapo. Ata upgrade another free port, second one, Lamu, ita upgradiwa up to $2 billion, iwe ikibeba mizigo capacity size moja na Mombasa huko Bei. Serikali watatoa 10,000 acres of land, hiyo itakuwa yote ni free zone market ya magari, machinery, vitu nyingi sana. Watu wote kutoka Nigeria, kutoka West Africa, Central Africa, wote wanakuja hapa Kenya sababu mabarabara atakuwa amefungua. Ya mwisho vile nataka kuambia Wakenya, trust President William Samoei Ruto 100% na pesa atapata za kufanya hiyo project zote, na hakuna mahali tunakuja kuborrow hapa locally. Wako na mikakati na China government, Jinping mwenyewe anafanya mikakati na very soon atasign contract ya mabillions ya kuja kujenga nchi ya Republic of Kenya. Na kitu ya mwisho nataka kusema, mlima hatujagawanyika. Ule mtu hayuko kwa mlima ni mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Yeye mlima yake ni mtoto wa nyumbani akae, lakini mlima Kindiki anatusimamia mlima yote. Yeye ni deputy president Na hakuna mtoto wa mgongo na tumbo, ni mtoto yetu na amewekwa hapo kwa sababu William Samoei Ruto amemtrust. Na wewe Gachagua, kama uliharibu kazi, ndugu yangu, wacha kung'ang'ana kudanganya watu kwa makanisa ati huu mlima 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 nini, eh? Sisi tumewasupport Mlima East, tumewasupport Jomo Kenyatta, tumesupport Mwai Kibaki, tumesupport Uhuru Muigai Kenyatta. Yetu ya deputy president hamtaki kusupport, mnataka tu mlima timu katika hivi. Wewe Gachagua, hapana danganya watu. Wewe hapana, iko kwa mlima. In charge wa mlima tunajua ni Kindiki. Sasa in charge ya mlima yote, hata tunachukua beacon tunasongesha songesha songesha huko. Wewe hakuna mahali huko, wewe ni raia kama mwingine kawaida. Kazi ilipotea na hujaumia, uko na afya, tunakupenda, you are very, utakuja kuwa leader one day, lakini hapana katalia pale tu Wamunyoro, Wamunyoro, never never. Mlima iko na kijana anaitwa Kindiki, Deputy President of Republic of Kenya, na ako na mandate kwa katiba na aliswear in. Huyo si level yako, na yeye ndio in charge ya mlima, na mlima yote tunaweka beacon, tushikishe mlima fire, fire si fire, fire si fire, noma si noma, nobari si nobari. Panataka kucheza na mtu anaitwa Kindiki Kithure. Huyo ni kijana na ni chupafu na amesoma na ana fitina na mtu kutaka kuja kumtoa kiti ya president. Hata William Samoei Ruto anajua, eh? Akiguza huyo ameguza mlima. Mlima inapelekako, unatoa hii mlima unaweka ingine, there is no difference. Mlima Gachagua ametolewa, tukawekewa mlima ingine. Kwani milima ni ngapi? Si mlima ni moja? Pana nataka kudanganya watu. Kwa hivyo tuko chini ya His Excellency William Samoei Ruto sasa na Kithure Kindiki, tunamfuata mgongo hapa kwa hapa, na jeshi yako iko imara, mlima yote iko nyuma yako, na nakuhakikishia deputy president, mlima yote wewe ndio in charge, alafu in charge ingine mlima Kenya yote wewe ndio deputy president, commander in chief of Republic of Kenya. Asanteni sana.